Karibu mpenzi mtazamaji, tutafakari neno la Mungu. Neno la Mungu tunalotafakari linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 12 mpaka 17. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkiyatenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mumuombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Neno la Bwana. Mpenzi mtazamaji, ni ujumbe mwingine mzito kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo ambao unahusu amri ya mapendo. Anasema, amri yangu ndiyo hii, mpendane. Upendo ambao Kristo anataka tuutekeleze ni upendo ule kama yeye alivyotupenda sisi. Yesu ameonyesha upendo kwetu sisi kwa kujitoa yeye mwenyewe, kwa kufa msalabani, baada ya kuvumilia mateso na aibu kubwa, akafa na akazikwa na akafufuka. Huo ndio upendo, kilele cha upendo. Mpenzi mtazamaji, siku hizi watu wanaweza kusema ninakupenda, lakini ni upendo wa kutaka kujinufaisha mtu binafsi. Upendo anaotaka Bwana wetu sisi tuutekeleze ni wa kujitoa, mtu kujitoa kumsaidia mwingine, sio kwa faida ya yule anayependa, bali kwa faida ya yule anayependwa. Upendo huo ndiyo kilele chake, mtu kujitoa maisha yake. Katika maisha tuombe kwa Kristo tuwe na upendo wa aina hii. Katika familia zetu watu wapendane kwa faida ya yule anayependwa. Katika jumuiya tuonyeshe upendo kwa faida ya yule anayependwa. Tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo, Roho Mtakatifu atuwezeshe kutekeleza upendo wa namna hii. Tumsifu Yesu Kristo.